Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi. Kwanza kabisa, min hikmati alqaidi an yu'arridha jaishahu lianwa'i alikhtibarati allati yatamayazu biha junudahu wa ya'rifu thabit min ghairi. Min hikmati alqaidi, miongoni mwa hikima za kiongozi alqaidi, katika hikma kubwa za kiongozi, an yu'arridha jaishahu, lazima aliingize jeshi lake, lianwa'i alikhtibarat, aliingize katika aina mbalimbali ya mitihani, ikhtibarat, majaribio, allati, tena majaribio ambayo yatamayazu biha, yataweza kutofautisha majaribio hayo, junudahu, kulitofautisha lile jeshi lake, wa yaarifu thabiti, na kujulikana yule mwenye ithibati nzuri, min ghairihi, kutokana na mwingine. Kwa hiyo lazima kabla hajawapeleka vitani, lazima awafanyie ikhtibarat, awafanyie majaribio, mitihani. Tupo eh? Na mitihani hii si yale ya kuingia darasani, ni mitihani ya kijeshi. Majeshi wana mitihani yao ya kutahiniana. Lengo la mtihani huo ni kutaka kumjua yule ambaye yuko thabiti na yule ambaye yuko mzembe mzembe. Ndiyo maana Taluti aliwatahini kwa kupitia kiu ambacho wanacho, na alijua safari yetu tunakwenda pahala fulani na tutapita pahala fulani, tutakutana na maji. Anawaambia sitaki maji. Wewe utasema huyo katili. Ndio mambo ya kijeshi. Sheria za kijeshi zinakuwa saa nyingine unaweza ukajiuliza na ndio maana hata ukipita pita saa nyingine wana adhabu za ajabu ajabu. Wanaweza akakwambia huo mnazi utongoze huu mpaka ukubali. Au unaweza ukaambiwa pipa hilo hapo jaza maji, ukapewa kifuniko cha soda ujaze maji, sijui unajaza saa ngapi. Ni mitihani yao inakuwa migumu migumu kwa kweli. Kwa hiyo kiongozi yoyote wa jeshi lazima awafanyie ikhtibarati wale anaowaongoza za kijeshi. Lengo la ikhtibari hizi ni kutaka kupata uthibitifu nani yuko makini na nani yuko vizembe vizembe. Maana yake asende kuwa sababu. Maana tatizo la kwenda vitani ni kwamba ukimchukua askari mzembe, yawezekana sababu yake yeye akasababisha kushindwa kwa sababu ya wale wazembe tu. We utampanga mtu hapa, utajua hapa nimepanga watu, kumbe umepanga makumbi, si ndio? Pengine hiyo ndio itakuwa njia ya kupitia hao maadui. Kwa hiyo lazima kwanza kuwe na mitihani kama hiyo. Kwa hiyo Taluti yeye utamuona katili mkubwa kweli, kwamba watu wana kiu na safari waliokwenda jua kali, halafu anawaambia hakuna kunywa maji, atakaye kunywa maji mimi asinifate. Sema isipokuwa kama mtu tena aona roho yatakamtoka, basi apige kidogo tu funda mbili basi. Wengi walifeli huo mtihani. We kiu unacho, alafu maji umeyakuta shehe, unaambiwa piga usinywe au piga angalau mbili tu hivi basi shatosha. Ndio jeshi walivyo, si ndio? Kwani hatutizami ile michezo, au sio? Mimi mwenzenu napenda sana michezo ya kivita zaidi. Unaweza kuona kama TV, mimi natazama yeye. Lakini natazama kwa mafunzo kama hiyo. Si unamkuta askari kachukua chupa ya maji tu, au sio? Au anakuwa na dumu zima la maji la lita 20. Ana chupa tu ya maji, lakini atafaiti nayo hiyo hiyo, kama ni wiki, kama ni safari gani, hiyo hiyo. Kwa hiyo ikikauka shekhe anapiga ile hivi tu basi karudisha. Ndio jeshi, unatakiwa uwe mvumilivu. Tuko pamoja? Kwa hiyo utafanya mazoezi, na hii inatufunza si kwamba kwenye jeshi tu, ni katika sekta yoyote ile ambayo utakuwa upo, basi lazima wale unaowaongoza kwanza usije ukawachukulia tu kwamba wote ni sawa, hapana. Lazima nao wafanyie nini? Uwafanyie majaribio. Majaribio, mtihani kwa mujibu wa pahala palipo. Ikiwa ni kwenye jeshi, ni mitihani ya kijeshi jeshi.
Ikiwa ni mambo ya kusoma ni mitihani ya masomo. Tupo eh? Ikiwa sijui mambo gani ni mitihani kwa kulingana na jambo lenyewe. Sawa jamani. Kunasema min hikmati alqaidi, miongoni mwa hikima za kiongozi, an yu'arridha jaishahu, aliingize jeshi lake lianwai likhtibarati, aliingize kwenye aina mbalimbali za ikhtibarati, za mitihani, mtakavyoita wenyewe mtihani, sijui mnaita wengine nini na interview, sawa eh? Mtavyoita, lakini alimradi interview hiyo alati ambayo yatamayazu biha, itaweza kutofautisha, kupambanua junudahu, kulipambanua jeshi lake. Wa yaarifu thabiti, akaweza kufahamika yule ambaye yuko thabiti, min ghairihi, kutokana na mwingine ambaye hayuko thabiti. Lakini pili, alibratu fi nasri, Muislamu natakiwa ulijue hili kwamba mazingatio katika ushindi popote pale, mazingatio katika ushindi laisat bimujarradi kathrati aladadi, hayapatikani kwa kule tu kuwa na idadi kubwa ya watu. Kwa hiyo kwa tuko wengi tunashinda, la waludda, na kwa sababu ya vifaa fakatu, kwamba kwa silaha tulizo nazo si tunashinda, sio kweli. Kwa hiyo zile dhana za watu wengi wanaona ushindi unapatikana kwa mambo mawili makubwa, kwa uoni wetu sisi, unapatikana kwa kuwa na idadi ya watu wengi, lakini kuwa na vifaa vile vizito vizito vile. Kama ni vita, maana kuwa na silaha kubwa kubwa. Haiko hivyo. Waislamu hawashindi kwa sababu yako wengi, wala kwa sababu wana silaha nyingi nzito. Na hii tayari nini, uzoefu huu Waislamu kama tunasoma tutakuwa tunao. Ukija ukiangalia katika vita vya Badri kwa mfano, ni funzo kubwa. Waislamu hawakuwa hata na silaha, hawakuwa hata na silaha kwa sababu hawakutoka kwenda vitani. Walichotoka pale ni kwamba watu weshawadhulumu siku nyingi sana, weshawaibia sana, weshawapora sana siku zote, weshazoea. Leo wameambiwa kuna Abu Sufiani tu anapita na wenzake wale watatu, leo na tukamtikise, tunyang'anye mali, tujilipize tu. Kuna na silaha fikiri? Chukua silaha. Labda mtu kama alikuwa na kisu chake cha kawaida cha kama kwetu cha kutafutia madafu na kunyea maembe, au sio? Wamekwenda hivyo. Kufika kule inageuka na sasa, jamani, jamaa wanakuja, washapeleka taarifa huko, kunakuja jeshi la kasi na silaha za nguvu za wakati, tena wamekuja na madaha, maana walichukua mpaka wanawake na pombe nyingi, wanakwenda wakicheza ngoma kwamba Muhammad leo tutamuonyesha. Lakini walipigwa, pamoja na kwamba wao ni wengi, Waislamu ni 313 waliwashinda. Kwa hiyo walikuwa wao ni wachache na silaha hawana. Makafiri maadui hizo walikuwa ni wengi na wana silaha nzito za wakati huo, walishindwa. Kwa hiyo imani hii tuiondoe Waislamu kwamba Waislamu watashinda kwa sababu ya wingi wao na kwa sababu ya vifaa vizito vizito. La, imani ndio muhimu zaidi. Kwa hiyo silaha Waislamu walipata kupitia wale wale, eh? Al-ibratu fi nasri, ibara mazingatio yapatikanayo katika ushindi, laisati bimujarradi, hayapatikani kwa kule kuthratil adadi, kukithiri kwa idadi watu, waludda na vifaa fakatu basi. Wa innama, lakini si vinginevyo, mshindi wapatikana maunatullah, kwa msaada wa Allah, wa tawfiqihi, na kwa taufiki yake. A'dhamul asbab, hiyo ndio sababu kubwa kabisa linasri, ya kupata nusra, wa dhafri, na ushindi. Alibratu fi nasr, mazingatio yapatikanayo katika kushinda, laisati, si kwa kule mujarradi kathratil adadi, kwa kule tu kuwa na idadi ya watu wengi, waludda fakatu, na kuwa na silaha au vifaa tu. Wa innama, lakini si vinginevyo, maunatullah, msaada wa Allah, wa tawfiqihi, na tawfiki yake, a'dhamul asbabi, Ndiyo sababu kubwa zaidi linasri, zinazosababisha kupatikana nusra wa dhafar, na ushindi. Tatu, la yuthbitu inda alfitani washadaidi illa man amara liyaqin billahi qulubahum. La yathbutu, hawezi kuthibiti, inda alfitani, kwenye mtihani, fitna ikitokea, washadaidi, na kwenye shida, hawezi kuthibiti kwenye shida, illa, isipokuwa man, yule ambaye amara liyaqin, ambaye imeimarika kwake yakini, billahi, yakini ya kuwa yakini ya Allah, qulubahum, katika nyoyo zao. Famithlu ulaika, basi mfano watu kama hao ndio ambao yasbiruna inda kulli manha, wao ndio huvumilia kwenye kila mtihani, wayuthbituna inda kulli balai, na wanathibiti katika kila kwenye balaa wanathibiti. La yuthbitu inda alfatan, hawezi kuthibiti mtu kwenye fitna, washadaidi, na kwenye shida, illa, isipokuwa man amara liyakinu billahi, isipokuwa yule ambaye imeimarika yakini ya Allah, kulubahum, katika nyoyo zao. Yule ambaye nyoyo yake ina yakini ya Allah, huyo ndiyo anathibiti kwenye shida, hakimbii wala hajiuzulu yeye. Lakini kuna mie na wewe, au kitikisio sema basi mie, unageuka ule ujumbe wa Radio Imani, sio kama ukaliko tena siku hizi, wa yule bwana Dula, mwakumbuka eh? Anasema ikiisha tu mie tena basi, si ndio eh? Basi na sisi yani mtihani asema nkitoka hapa basi tena mie. Kama ilikuwa kaupata mtihani kwa sababu ya ustadhi, asema ustadhi basi. Na kama alikuwa kwenye harakati fulani atatoka hiyo harakati. Kwa kuthibiti ni yule ambaye amara alyakinu billahi qulubahu. Famithlu ulaika, mfano wa watu kama hao ambao imeimarika nini yakini kwenye nyoyo zao, hao ndio yasbiruna inda kulli manha, wanasubiri na kuvumilia katika kila mitihani. Wayuthbituna inda kulli balai, na wanathibiti katika kila balaa yoyote wanakutana nayo, haiwarejeshi nyuma wao. Lakini nne, adharaatu ila Allahi ta'ala biqalbin sadiqin mutaallaqun bihi min a'dhami asbabi ijabati dua. Adharaa, unyenyekevu, ila Allahi, kunyenyekea kwa Allah ta'ala mtukufu, ukamnyenyekea Allah biqalbin sadiqi, lakini kwa moyo uliokuwa na ukweli kabisa, basi mutaallaqun bihi, ambao umefungamana moyo huo na Allah, jambo hilo min a'dhami asbabi, ni katika sababu kubwa ijabati duai, inayopelekea mtu kujibiwa maombi yake. Wala siyama hasa hasa fi mawatin alqitali, katika sehemu za mapambano, ukiomba humo ndio zaidi. Adharaa ila Allah, kunyenyekea kwa Allah Taala mtukufu, biqalbin sadiqi, kwa moyo ambao uliokuwa sadiki, moyo wa kweli kabisa, mutaallaqun bihi, hali ya kufungamana na Allah moyo huo. Basi ikiwa moyo unaomba hali ya unanyenyekea kumnyenyekea Allah, hali ya kuwa uko katika kweli wa mambo hayo, umefungamana na Allah, min a'dhami asbabi, hiyo ni katika sababu kubwa ijabati dua, ya kujibiwa maombi yao. Wala siyama hasa hasa fi mawatin alqitali, katika sehemu za vita. Lakini mwisho kabisa, min sunnati llahi ta'ala wa hikmatihi an yadfa'a sharra ba'd alkhalqi wa fisadihim fil ardi bi ba'dihim, kwamba Allah min sunnati llah, miongoni mwa sunna, utaratibu wa Allah ta'ala mtukufu, wa hikmatihi, na hikima zake, an yadfa'a sharra, ni huwaondoshea shari, ba'd alkhalqi, kuwaondoshea shari baadhi ya viumbe, wa fasadihim, na fisadi zao, fil ardhi, katika ardhi, bibadhihim, kwa kuwatumia baadhi yao. Min sunnati llahi ta'ala, miongoni mwa taratibu za Allah mtukufu, wa hikmatihi, na hikima zake, an yadfaa sharra ba'd, ni kuondoa shari ya baadhi ya watu, baadhi alkhalqi, shari ya baadhi ya viumbe, wa fasadihim, na fisadi zao, fil ardhi, katika ardhi, anaziondosha bibaadhihim, kwa kupitia wale wale baadhi yao. Wengine wanakuwa wema, wanapambana na wale waovu kuondoa fisadi. Inshallah tuweke hapo, wallahu a'lam.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.